Kwa uchache, Shalom.
Yanga aingia uwanjani kutafuta pointi 3, anajua anazo. Wewe si unaona supu watu wamekunywa na chapati.
Aha, ulikuwa unamaanisha hivyo?
Yanga anaingia uwanjani kwenda kutafuta magoli.
Bwana, sio ukatafsirika wewe shabiki wa Yanga. Kagera amekuwa akisumbua sana.
Ngoja kwanza nikwambie kitu, katika mechi 5 Yanga alizokutana na Kagera, kashinda mechi 4, katoa sare mchezo mmoja msimu uliopita. Wakiwa na mwalimu Zuberi. Zuberi Katwila nadhani.
Ndio.
Ndio ametoa sare ya 0-0. Kile michezo mingine yote Yanga ameshinda.
Kwa mbinde sana zile. Unakuta wakati fulani dakika za jioni kagoli kama.
Sawa, kwa mbinde. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga ameshinda, sio watu wamekunywa supu.
Mara kadhaa Yanga akianza na supu. Ukijaribu kufuatilia kama tunafuatilia rekodi kumbukumbu namna gani? Yanga michezo mingi ambayo ameanza na supu huwa anashinda.
Yanga ameshinda, mzee wangu wewe, Yanga ameshinda.
Hii mechi.
Kwa hiyo wazee wa Kamaria unawaambiaje yani kwenye hii mechi?
Ni mimi nimemsaidia Brown kazi. Kwamba jamvi lake ajue liko salama, asiwe na wasiwasi kabisa.
Mzee wangu weka mzigo.
Unajua watu kuna muda wanawatafsiri vibaya.
Yes.
Yanga wanavyokunywa supu. Lakini kiukweli ile supu na chapati inaonekana ina vitu vingi sana ndani yake. Supu na chapati.
Na chapati.
Wenyewe wanakwambia ile ni kupiga dua.
Yani wanaitafsiri kama ni dua
Ehe, kama ni dua mambo yao yaweze kuwa mepesi. Sasa sijajua ile dua ya Yanga ipo kwenye mlengo gani yani.
Kwenye ndio.
Kama ni ibada, ni ibada ipi? Ni dini au dhehebu gani?
Mimi nakumbuka kuna mchezo mmoja waliwahi kunywa supu. Mtu akafa sijui 5 zile. Ndio ile.
Sio hivyo, hata hapo juzi tu hapa ligi inaanza amekunywa supu.
Wamekunywa supu. Mambo yalikuwa kama yale.
Mambo kama yale. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anaingia uwanjani kuangalia anashinda goli ngapi. Achague yeye nishinde 3, 4, 5, 6, 7. Na Yanga leo mimi najua atakuwa na hasira sana.
Coastal
Simba si ameanza ligi michezo miwili na magoli 7.
kabisa. Yes.
Leo ataenda kutafuta goli nyingi sana.
Ukiacha hiyo ya Yanga, Shalom. Coastal ana wengi lile la kimataifa.
Coastal ana wengi la kimataifa, na ukiangalia wale wanaenda kucheza na KMC, KMC ambayo msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 4, ya 5. Walimaliza nafasi ya 5 na walikuwa wanaitaka nafasi ya 4. Coastal Union ndo alichukua nafasi ya 4. Ni timu ambazo ukiangalia zipo kama kwenye uzania sawa. Msimu uliopita KMC amepata shida sana alipokutana na Coastal kwa sababu Coastal ilikuwa vizuri. Tukumbuke Coastal kwenye safu ya ulinzi walikuwa wako vizuri sana. Lakini leo anaenda kukutana na KMC ambayo KMC amechukua muda wake mwingi kumtazama Coastal kwenye mchezo wake kimataifa.
Ndio.
Ingawa Coastal mwalimu David Ouma hatakuwepo, kuna Ngawina Ngawina pale na mwenzie Lazaro. Huyo kocha yuko pale anaitwa Lazaro.
Kabisa.
Mambo yakiwashindaga makocha wa kimataifa, yeye ndo anakuja kupewa gurudumu.
Ni mzee wako?
Akipewa gurudumu mambo ya feri.
Anaitwa mzee Ni mzee wako?
Lazaro. Wewe jua tu Lazaro. Mbona anaanza kutafuta ubini wa watu? Ndio hivyo.
Yes.
Sasa bana, dirisha la usajili pale barani Ulaya linafungwa siku ya kesho Ijumaa.
Yes.